Utukufu wa Mungu ulipoondoka juu ya Adamu, wakajiona wako uchi. Cha kwanza, kama utaota ndoto uko uchi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yako. Tafsiri ya kwanza, kama unaota ndoto uko uchi, it means utukufu wa Mungu umeondolewa juu yako. Utukufu wa Mungu ulipoondoka juu ya Adam na Eva, cha kwanza walijiona wako uchi. Kwa hiyo ndoto yoyote ya uchi, ya kujiona uko uchi, unatembea barabarani, uko hadharani, uko mbele za watu, utukufu wa Bwana umekuondokea, kwa sababu utukufu wa Mungu ni vazi la rohoni, na ile ndoto inasema na wewe kwa habari ya nafsi yako, sio ulimwengu wako wa damu na nyama. Nafsini mwako hauna nguo, nafsini mwako haujavaa nguo, na nguo ya nafsini, nguo ya ulimwengu wa roho ni utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ukimfunika mtu nafsini, hawezi akajiona yuko uchi, kwa sababu Bwana yuko pamoja na yeye. Lakini utukufu wa Mungu ukishaondoka juu ya mtu, lazima kuna kila sababu Mungu kukuonyesha au kukuletea maono kwamba uko uchi, saa hii uko uchi, saa hii unatembea uchi, kwa sababu utukufu wa Mungu hauko pamoja na wewe tena. Vazi la ulimwengu wa roho haliko pamoja na wewe tena, uko peke yako. Ishara ya kwanza ya kujua utukufu wa Mungu umeondoka kwako ni kuota ndoto uko uchi. Tafsiri ya pili, kuna jambo unaweza ukalifanya likaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana haujaondoka bado, lakini dhambi iko mlangoni inakunyemelea. Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa mapema kwamba kuna tukio unaweza kulifanya litakuondolea heshima mbele za watu. Ndio ile ndoto unaota hauko peke yako, uko mbele za watu, maana yake hauna heshima mbele za watu. Ndio maana ni ndoto uko uchi mbele za watu. Kuna tukio, kuna jambo litafanyika au utalifanya litakuondolea heshima mbele za watu. Kwa hiyo kuna ndoto ambayo Mungu anakupa tahadhari ya yanayokuja, na kuna ndoto ambayo Mungu anakuelekeza ulivyo sasa. Kimsingi Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu hawezi akakuona umepotea akakuacha upotee. Ndiyo maana ndoto nyingi huwa zinasema kwa habari ya maisha yetu tunayoishi na yanayokuja. Ndoto nyingi zina sura ya kinabii ndani yake. Ndoto nyingi zimebeba future za watu. Ndoto nyingi zimebeba future za watu. Kimsingi Mungu huzungumza na watu kwa habari ya mambo yanayokuja, kwa sababu Mungu ni Mungu wa future za watu. Mungu amebeba future za watu. Mungu amebeba mambo mazito ya watu ya baadaye. Ndiyo maana unaweza ukawa una njaa, unaweza ukawa huna chakula, unaweza ukawa huna mavazi, Mungu akakuotesha ndoto umevaa vazi la heshima, umevaa vazi kuu kuu, una watu, uko ofisini, una wafanyakazi wengi. Ukaamka kutoka kwenye ndoto huna hata kibarua, vile ambavyo wanasemaga kibarua kimeota nyasi, huna hata kibarua cha kuota nyasi. Haleluya. Lakini ulipokuwa rohoni umeona wewe sio mtu wa kawaida. Kimsingi hiyo ndoto inakuambia kwamba haya maisha unaoishi leo ni maisha ya kupita, ni maisha ya mpito. Usije ukaona Mungu amekuacha, usije ukaona wewe maisha yako ndiyo haya. Mungu anakuletea hiyo ndoto kukuambia maisha yako ni yale, baadaye yako wewe ni yule, wewe sio huyu unayoishi leo. Wewe leo uko safarini, unaelekea pale. Sasa hiyo ni ndoto ambayo ni future yako ya baadaye, au inakusemesha kwa habari ya future yako ya baadaye, wewe wa baadaye, hiyo ndoto. Na kama baadaye yako mabaya yanakuja, Mungu anaweza akakuletea hiyo ndoto. Ndio hiyo tafsiri ya kwanza nimekwambia. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anazungumza na watu wakiwa kwenye mazingira magumu, lakini anawaonyesha baadaye yao.
Kwamba hapo unapita tu, hiyo ni njia tu, hiyo ni barabara tu. Mungu anakuonyesha ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu anakuonyesha baadaye yako sio ya kilio, baadaye yako ni ya kicheko. Baadaye yako sio ya machozi, baadaye yako ni ya kicheko. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiota ndoto uko peke yako, uko uchi, ni roho ya uzinzi iko mlangoni. Kuna ndoto mbili za uchi nimesha kutafsiria mpaka sasa hivi. Moja, uko mbele za watu, maana yake kuna tukio litafanyika litakuondolea heshima mbele za watu. Ndiyo maana ile tukio limetukia uko mbele za watu.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay, set my feet upon the rock